Teacher. Ndio maana ni mkurugenzi mzuri. Yaani kwa hiyo walimu wenzangu, mimi naamini tumeamua sisi tumepewa dhamana katika nchi. Hakuna mwingine aliyepewa dhamana ya kuleta ujuzi kwa watoto wetu. Sisi tu. Utaanza kumchukua mwingine tu bwana mifugo kule kwamba kaelimishe. Sisi ndio tumepewa hilo jukumu. Kwenye wanafunzi wetu wa kidato cha sita tujitahidi sana, na ndio mkakati wetu. Nadhani mlianza kutekeleza mkakati mapema Januari, eh? Ni mkakati wetu tumejiwekea sisi wenyewe kama walimu wa nchi. Maana mkakati ule umeundwa na sisi wenyewe walimu. Tukaunda mkakati, tukakubaliana kwamba huu ndio msimamo wetu. Kama alivyofanya Tabora Boys. Simuona matokeo Tabora Boys, eh? Walinyosha 1-1 wote, si ndio? Ndio mkakati wetu. Kwamba kwa A level ni 1. Ikitokea bahati mbaya sana hatukulaumu katu. Hapo tunasema sio mbaya, wamedondokea kule katu. Sio mbaya sana. Kwa A level. Na ni kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu walioingia form 5 ni watoto wazuri waliochuja. Wale watoto wanakuja wakiwa wazuri, daraja la kwanza, la pili na la tatu mwisho. Hakuna la 4, hakuna la 4. Kwa hiyo lazima sisi tukifika pale ndio tunawang'alisha zaidi. 1 wote. O level tunasema hakuna 0. Hakuna 4. Vigezo vya ufundishaji, ile KPI ya mwalimu. Tunasema kila mwalimu ahakikishe somo lake amefaulu. Watoto wake wote wamefaulu. Hatujali. Wamefaulu kwa A, tunajua ni normal distribution curve ya kitaalamu ya kiwalimu, najua. Wapo watapata A wachache, watapata pengine D wachache, wengi labda C. Sasa kila somo kama mwalimu mtoto alimeligusa kila somo amefaulu kwa A, kwa B, kwa C, kwa D. Hakuna F. Kila somo. Ina maana wale watoto katika masomo yao ya msingi 7, masomo yote wamefaulu kwa viwango mbalimbali. Kwa division 3 ndio maana yetu. Kwa division 3 sio 4, sio 0. Sasa tunatokaje kwenye 0 na 4? Sasa hilo sitaki kuwafundisha tena walimu wenzangu, soma wote afu tukubaliana wote kule mambo ya mkakati wa kufanya, sio? Yaani wanafundishwaje kila mtu hakikishe wamepata ujuzi. Hilo liko kwenye uwezo. Yaani kama ni watumishi wanaostahili pongezi katika taifa pamoja na wengine, lakini walimu namba moja wanastahili pongezi sana. Mimi ninawapenda sana.